Hatimaye uongozi wa Konde Gang Music Worldwide chini yake Harmonize wameamua kumuaga Country Boy, na ni rasmi kabisa Country Boy ameondoka katika lebo hiyo, kwa sababu ni taarifa ambayo tulikufahamisha siku ya jana na ikaleta maneno mengi sana, yakawepo matusi, watu wenye kusema tunasingizia sijui nini, na tulikwambia ni tetesi, lakini hatimaye imekuwa official, imekuwa rasmi. Country Boy ameondoka katika music record label hiyo, na kwa sasa kazi zake atakuwa akisimamia mwenyewe mpaka pale ambapo atakuja kutangaza kwamba labda ameingia katika management mpya au la. Sasa kwa upande wa Konde Gang Music Worldwide walimposti kupitia Instagram page yao wakamuaga na wakimtakia kila laheri, lakini pia nimeona posti ya Harmonize ambayo ameposti kupitia Insta story yake, amemuaga kwa uzuri kabisa Country Boy. Na hapa tunarejea katika ile kauli ambayo alisema Juma Lokole kwamba kwa upande wa Country Boy wameamua kumalizana kindugu na kwa busara kabisa, yani hakuna ile labda ulipe milioni mingapi ulipe sijui kitu gani, wameamua kumalizana kwa uzuri kabisa. Ni miaka miwili wamefanya kazi kwa pamoja, kwa hiyo wameamua kumalizana kistaarabu, watu wanasema hivyo. Kupitia Insta story ya Harmonize aliposti picha Country Boy na kuandika thank you for representing big gang 2 years, love you brother and I wish you all the best, go and make me proud, always go to your back and go and shine rasta. Alichokuwa kimaanisha Harmonize kwamba asante kwa kuwakilisha timu kubwa, ni miaka miwili ya upendo na kutakia kila laheri brother, nenda ukanifanye nijivunie wewe, go and make me proud, na siku zote ukae ukijua niko nyuma yako na chochote utakachofanya niko tayari kwa ajili yako. Ndicho ambacho aliandika, akamwambia na kutakia kila laheri, nenda ukafanye makubwa pia. Kwa hiyo akamwekea na ile emoji ya love, na tumeona pia hata Country Boy amekuja kuriposti kile ambacho Harmonize amemwandikia. So unaona hapa kabisa kuna peace, yani kuna amani, hakuna ile kuondoka alafu mwisho wa siku unakuwa unasikia hana nidhamu yule, yule hana fadhila, hashukuru. Unajua zile ambazo amekuwa akifanya Diamond Platnumz kwa Harmonize mpaka zimekuwa zikileta maneno na wanaanza kutoleana maneno machafu katika mitandao kwamba oh, wewe unatumia mihadarati, oh, wewe unatumia sigara kubwa. Huyu anamwambia mwenzie kwamba unga umezidi, ndio maana kila siku unadai fadhila. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Alichokifanya Harmonize kwa Country Boy watu wengi sana wamekipenda kwa sababu wameagana kwa amani. Na tuliona pia katika Instagram page ya Konde Gang Music Worldwide waliposti picha Country Boy na kuandika thank you Country Wiz. Taarifa, mkataba kati ya Konde Gang Music Worldwide na Country Wiz umemalizika hii leo tarehe 8 Januari mwaka 2022. Kuanzia leo Country Wiz atakuwa msanii anayejitegemea baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili. Konde Gang Music Worldwide inamtakia kila lenye heri Country Wiz kwenye karia yake ya muziki pamoja na maisha kwa ujumla. All the best Wiz, Konde Gang for you, wakawa wameandika vile. Comments zilikuwa nyingi sana. Kuna wengine walikuwa wanawatukana wanasema mmeshindwa kusimamia wasanii kwa sababu mlikurupuka. Wengine wanasema hivyo, Harmonize alikurupuka ile kuanzisha gang, kuanzisha lebo, aliyekuwa labda yeye si chochote si lolote kama wengine ambao wamekuwa wakimuona. Lakini kuna wengine walipenda kilichotokea kati yao, kumaliza mkataba kwa amani ndani ya pande zote mbili. Hatukuwahi kuona message kama hii alipoondoka Rich Mavoko Wasafi au alipoondoka Harmonize Wasafi, hatukuwahi kuona. Hata walipoondoka wale vijana wa Alikiba hatukuona Ali ameandika tu sijui nini na nini, tulikuja tu kuona kwamba amewatakia kila laheri alipokuwa akifanya interview. So nadhani amekuwa ni msanii wa kwanza kuondoka sehemu na tukaona kitu kama hichi. That's why watu wanasema bado ni familia, bado watakuwa wanaendelea kuwa sawa kitu. Lakini kina Baba Levo wanamwambia ulikuwa unapotea wewe, ni bora umeondoka huko. Lakini mbali na Country Boy tuliona pia taarifa ya wale vijana wawili ambao walitoka Kings kwa Alikiba na kuwa namzungumzia Killy pamoja na Chidi. Naona mmoja ameamua kutufunga midomo. Taarifa za kuondoka kwake zimekuwa ni kama tetesi tu, hazina ukweli wowote, baada ya Killy kuposti kupitia Insta story yake na kusema kwamba siku ya kesho kuna video itatoka ambayo ni ya wimbo wake ambao amemshirikisha Harmonize unaitwa Ni Wewe. Kwa hiyo hapa amemaanisha hakuna tofauti yoyote kati yake na Harmonize au na uongozi wa Konde Gang Music Worldwide. Lakini taarifa ikufikie popote pale ulipo, si kila ambacho watu wanakisema waga kinakuwaga ni uongo. Kuna wengine inakuja kama tetesi, afu mwisho wa siku inakuwa ni taarifa kamili. Kwa hiyo karili au elewa kwamba kuna kitu kinaitwa tetesi. Hata katika mpira utasikia mchezaji fulani anahama. Tetesi za Chama kutoka kwenye klabu yake kule Morocco.
Kurejea nchini Tanzania. Nadhani mmekuwa mkiziona sana, na hatimaye tunaambiwa kuna asilimia kubwa sana kumuona Chama akirejea katika klabu yake aliyokuwa akiichezea hapo nyuma, na kuwa anazungumzia Simba Sport Club, lakini mpaka pale ambapo Simba wenyewe watakuja kumtambulisha. Kwa hiyo ziamini na uziheshimu tetesi, muda mwingine huwa zina ukweli pia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.